Mwili wote unauma. Nikaisaga usiku ngoma nyingine tena cha tano nyingine tena, nikaisaga vizuri mdogo mdogo, nikawa naifunga kwa maandalizi ya kesho, unajua zile kwa maandalizi ya kesho.
Mm. Mm. Mm.
Basi huku na huku, mzee mdogo mdogo, kesho tukaanza tena biashara sasa kuuza. Tumeanza mzee mdogo mdogo, huku mi na chat na yule mzungu, sijui umenielewa vizuri Ile kazi sasa 15 ile iliyobakia ikaisha, ile ilivyoisha kukawa kuna shoti sasa pale kukawa kuna shoti,
Mhm. Mm. Mhm. Mm.
hela haijatimia kidogo, kwa sababu hii tano nyingine hii tushaimwaga, umenielewa vizuri na kuna tano nyingine tukawa tushavuta vuta, umeona bwana, ikawa kuna shoti hela ya 20 haijatimia, umeona bwana.
Mm. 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 Mm.
Nikampigia simu dogo kule kule Kulumani, oa dogo, vipi inakuwaje?
Mm.
Da bwana, da na mteja wa kustoku hapa bwana, na mteja wa kustoku mwanangu hapa anataka booster sita, booster sita za mia mia hapa mwanangu booster sita za mia mia baridi. Basi kwa hiyo nataka kazi za bei gani? Uzito wangapi wewe unataka? Nikamwambia bwana, mimi nataka 50. Sema sasa hapa mimi nitakugea hela ya 10 cash, hela ya uzito wa 10 cash, ila hela ya uzito wa 40 fanya malikauli, kwa sababu mimi nikishachukua hela yake tu huyu na nakupa kwa sababu ni mteja wa kustoku. Yani mteja wa kustoku ni mteja ambaye kaja anataka kazi ya kwa pamoja nyingi yani ili aondoke nazo baridi. Ah, poa basi, haina noma, njoo unakuja wewe mwenyewe au nani? Nikamwambia bwana, mimi nimechoka bwana, sasa hizi namtuma shemeji yako. Nikamwambia Candice hapo bwana, nenda kachukua uzito wa 50 huo kwa shemeji yako. Ukifika tu mwambie aje kama kawaida, mama, experience unayo, be careful. Namwambia bibi, you have to be careful, you know what you going to do, so you have to be careful. Goodbye. Nikamwagaaga pale mchumba na nini, kaenda kufuata ile kazi, kaenda kachukua kule uzito wa 50, kapewa, kalipa ile hela ya 10, tunadaiwa 40 sasa. Basi kudaiwa 40 sasa, kazi imekuja, tumeanza kufunga funga, tumeifunga ile kazi, tukawa tunaanza kuuza mdogo mdogo. Sasa huku tunauza mdogo mdogo, mimi nikawa nimeuza kwanza uzito wa 20. Nikachati siku hiyo na mzungu, nikamuuliza, oya, uko wapi? Akamwambia mimi bwana niko bize bize kidogo kwa leo haiwezekani. Nikamwambia basi unaonaje kesho kidogo nikupate muda wa lunch time tu, lunch tupate wote kwa pamoja, lunch time muda wa mchana. Oh, muda wa mchana lunch time I will see. Kwamba nitaangalia, okay, poa. Mimi nikawa nimempalia pale kidogo, yaani huku na chat na message nafuta. Sometime moja bibi anakuwa na wasiwasi, anachukua message yangu, una chat na nani? Si unajua wivu tena, ukiwa uko busy sana kata kata kata, wivu tena nini hicho nataka aone dakika mbili, si unajua zi kwa mimi nikichat kama kawaida nafuta. Ukiwa busy sana sometime moja nikiona hapa mambo yashakuwa mengi, naweka kindege chui basi. Kwa anakaa hapa yeye anaiona inawaka tu, lakini anajua iko hewani, labda kiona hapa huyu anaweza akapiga, huyu mzungu huyu anaweza akapiga hapa, akataka tuongee, siwe tabu, naweka kindege kile, mambo yasiwe mengi.
Mm. Mm.
Basi nikitaka kumpigia sometime naenda kumpigia chooni na nini, naongea naye. Kesho imefika sasa, mimi pale pale ikabidi nimpange dogo janja.
Mm. Mm.
Nikampanga vipi?
Mm.
Bwana, kuna mboi wetu anaingia, au sio bwana?
Mm.
Natakiwa nikamfate. Mimi nampigia simu dogo janja sana, nampanga ili amwambie shemeji yako, hata akimuuliza Candice, akimuuliza bwana, mwambie kuna mboi wetu kaingia, mboi wetu yani mtoto kutoka Bongo kaingia pale, ni mboi wetu wa kutoka Bongo mtaa mmoja kaingia pale.
Mm. Mm. Dogo. Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo sasa kuingia pale, mimi ndo natakiwa nikampokee, na mimi siwezi kwenda, umenituma mimi, yani dogo kanituma mimi nikamchukue.
Mm. Niende.
Kwa hiyo ina maana mimi nitaenda kule kwenda kumfuata mgeni town.
Mm.
Kwa hiyo akuuliza bado kazi yake, mimi nishauza hapo uzito wa 20, nimeuza uzito wa 20, hela bado ninayo.
Lakini wakati huo dogo mjamlipa bali lake wa 20. Mm. Mm.
Nimeweka ile hela kwenye wallet hapo, nisema kwanza ngoja nikaitumie tumie kwanza kidogo na mzungu. Si unajua zile na hela ya uzito wa 20, basi dogo nimempigia, nimempanga bwana, na kijisafari changu cha uzuru kidogo, sina simu yako, si unajua na wivu wivu sana na nini.
Mm.
Mimi nina kigozi changu manyoya kingine hapa nataka nikakipiga kidogo na shemeji yako mwanangu, nimempata mpya toto la kizungu mwanangu ile. Afu brother bwana, kwa makini angalia, si unajua zile.
Mm.
Kwa mimi mwanangu na piskali hiyo mwanangu na mtoto mmoja mzungu, si unajua zile ndio nataka nikamiti naye kwanza hapa leo yenyewe ikiwa mavumba naweza nikacheza na nyavu mwanangu. Naambia dogo ile. Kwa hiyo ndio hivyo yani. Ukiona ninalala basi ujue naenda kucheza na nyavu usiku, mechi inachezwa baridi. Nikampanga dogo vizuri na nini. Kwa hiyo shemeji yako hata kuuliza wewe utamwambia hivyo hivyo baridi. Kwa hiyo pap nikamwambia sasa mimi naenda nikiwa karibu naye nipigie simu hivyo afu unipe safari hiyo. Umenielewa vizuri?
Mm.
Yani mimi naenda ndani sasa, nitakapokuwa naye shemeji yako afu wewe ndo nitakupa signal au nitakutumia hata message nipigie ili niweke loud speaker na yeye mwenyewe aisikie hiyo safari.
Ah. Mm. Mm.
Basi nilivyokuwa nipo naye sasa bibie ndani kule, huku mwanangu Uche anakorofisha muda ule, asubuhi tena anaandaa breakfast, anatengeneza supu pale, kigeto tupo magetoni kwetu.
Mm. Mm. Mm.
Uche anatoa kitu cha supu pale na nini kama mtoli fulani na nini, anakorofisha jikoni sometime.
Mm. Mm.
Muda mwingine niko nakorofisha mimi, muda mwingine bibi. Uche anakorofisha pale, mara simu inaita, mimi sikamtumia message hapo sasa, nipigie sasa nipo naye. Basi nikapiga, najifanya dogo naye sasa hivi naye huyu naye anataka nini tena sasa hivi? Ngoja nimsikilize. Ah, vipi mdogo wangu? Ah, my brother, where are you now? Tunaongea Kiingereza sasa hapo na dogo.
Ili mradi asikie wewe.
Ili mradi na yeye Candice naye asikie.
Mm.
Where are you my brother? Ah, no, I'm at home. So what do you want? Yaani unataka nini?
Unasemaje?
Unataka nini? What do you want? No, my brother, listen. No, we have our homeboys, they are coming there in Joburg. So you must go fetch my brother. Me, I'm busy here now. And they have stuff also. You must go to fetch them. Ah, where they are? Kwamba wako wapi? They are in Park Station, Johannesburg, my brother. You must go quickly, quickly, be fast, make fast, go quickly. Yani fanya haraka, nenda ukawafate, ndo wameingia maomboi, afu wana mzigo. Nenda kawachukue. Okay, let me talk to my wife and then I'm gonna go. Don't worry my brother. Don't worry blood. Mimi nakuwa namuitaga blood. Don't worry blood. Nikakata simu. Yeye bibi naye kaisikia ile simu. Ah, kaambia wewe bibi sasa ninamuita. Kuna mamboi wameingia na mpanga sasa hivi. Kuna mamboi wameingia hapa safu wameingia na mzigo.
Mm.
Na si wenyewe unajua tuna mzigo tunausutua 50 hapa.
Mm. Alafu mzigo wenyewe wadogo na nikimkatalia
Afu mzigo wenyewe wadogo na nikimkatalia tena hapa itakuja kuwa ataona kama vile mimi nini. Si unajua zile dogo wenyewe katupa tu ile 40 mali kauli. Uzito ni wa 50, sisi tumelipa uzito wa 10. Kwa hiyo ngoja sasa mimi niende huku nikamfuatie huo mzigo wake na nini, na watoto hao ni maomboi zetu wameingia na kazi. Kwa hiyo mimi mwenyewe siwezi kukosa hata kiuzito cha 10 hivyo. Si unajua tena mitikasi yetu na mdogo wangu lazima anifikirie yule. Kwa hiyo lazima atanipa chochote kitu. Wacha mimi niende safari nikamfuate wana hao watoto nikawapokee. Kwa hiyo hautochelewa. Basi twende wote. Nikamwambia sikiliza. Ah, nyinyi bwana, nyinyi ni Watanzania wa Bongo mnasumbuliwa sumbuliwa sana. Wacha twende na mimi, inakuwa suspect inakuwaga hamna baby. Ah, nikamwambia wewe usijali bwana, mbona kama hivyo nitakufanya mambo yawe mazito. Wewe kausha tu, mimi nishakwambia kausha, mimi na wangata naenda kuwang'ata tu pale narudi. Bibi akawa anataka basi twende wote, mwisho siku nikamwambia wacha sasa tena, kama muda tunavyozidi kubishana mama na muda unavyozidi kwenda, afu pale Park Station ndio wasije wakapitiwa wale watoto. Maana ukiwa unazunguka zunguka tu mule Park Station na mabegi hujulikani unapoenda wapi, unashangaa ugeni huo wa wazee.
nakushika wewe vipi?
We vipi kwanza, mpango wako upi kwanza, umetokea wapi? Mara umeulizwa pasipoti, mwisho wa siku umeng'oka.
Mm.
Mabaharia wenyewe wanajua ni mteto wa pale town Park Station, wanajua mteto uko vipi.
Mm. Mm.
Sio kushangaa shangaa tu, unatakiwa umeingia tu unampigia simu mwenyeji wako fasta anakuja kukung'ata, ndio hivyo. Ukiwa huna mwenyeji wako ndio unaingia street tena.
Mhm.
Basi kwa hiyo ndio hivyo sasa, na hivi kadri tunavyozidi kulumbana hapa tunazidi kupoteza muda. Kwa hiyo ngoja mimi niruke faster, si unajua zile poa basi. Ah, basi poa baby, akawa kaondoka kaniruhusu, lakini ile sio kilo safi, si unajua zile hajanifungulia, akawa anahisi si ananijua, ana wivu sana, lakini ananijua mimi kwamba kicheche, si unajua zile, ananijua yani kwamba huyu kicheche, lakini poa, safari zake hizo.
Mm. Alikuwa anahisi kabisa jamaa huyu kama anaenda kwenye Mm. Mm.
Akawa kaniruhusu tu, ile sio kiroho safi. Basi baridi mi huu kampigia simu bibie, nipo kwenye gari tu, nipo kwenye text tu kwanza, nikaruka hewani kwa mtoto wa kizungu kwanza. Hello baby, how are you? I'm fine. Where are you? Ah, now I'm here in Kulmani, so I'm gonna come to collect some stuff and then I'm gonna go town quickly. So what time we gonna meet? Because we have lunch time now. Ni saa 6 ile inaelekea saa 7. It's time for lunch time now and you say you're gonna join together. So where are you now? Nikamwambia Ndio nilikwambia kwamba tutakuwa wote, ila can I wait for me? I'm coming. I'm on my way to come to you. Nisubiri kwamba mimi niko njiani nakuja. Okay, you are on the way. Okay, so I'm wait for you baby. Please.
Sio baby tena.
Nishakuwa baby tena.
Mm.
Nakwambia nishamuingiza mpaka kwenye ulimwengu wa mapenzi. Sina maana tunaitana baby na nini, tunajua.
Aha.
Nishamuingiza mpaka kwenye ulimwengu wa mapenzi, afu na yeye mwenyewe pia swaga swaga naye akawa kakolea kwa maniga.
Mm.
Unajua ile kwa maniga to black, unajua.
Shavu dodo.
Wewe acha mtoto. Oa nilikuwa nameremeta kama jongoo wanangu. Sio poa, nilikuwa noma na meremeta kama jongoo, afu nikila kamba yangu nini ya silver, yani nikiwa na vilisikilizi kidogo tu kwanza natia bukujero kwa silver ya kwenda kamba gramu 45, nanuaga buku au bukujero gramu 45 la silver nene hiyo, kwa nikitimbaga silver yangu nini nang'aa, natia mwanangu silver yangu na nini nimependeza. Basi na Waitown sasa, chuma inaenda, chuma inaenda mwanangu ile, chuma inaenda inaenda mwanangu, da, ikawa tena pale sio lunch time, sababu ni masaa kama 5 hivi 6 kutoka town kuja Kulumani, ikawa tena sio lunch time ile, na kuja kufika mimi pale jioni saa 11. Ah, nikamlukia Yohani, nikamwambia, "Oh, sorry dear, so I was busy too much, so where are you?" Nikamwambia kwanza nilikuwa busy sana, ni kwanza where are you? Ah, me I'm at home now, so I'm prepared to sleep because me also I'm tired to the job work, different work to the home, yani kazi ndogo ndogo za nyumbani na nini, so I'm tired, so now I'm prepared to rest. Nikamwambia, sorry, can I meet with you and I wanna see you for 15 minutes, yani nataka nikuone mimi kwa dakika 15 tu and then nakwenda. So can I see you for 15 minutes please? I'm begging you, you know, I'm begging you, please, can I see you for 15 minutes baby, please. Unajua zile kwamba bwana bwana, please, you know, na swaga.
Unalia mtoto wa kiume. Ah. Hivi kuna mmoja akaambia huyu jamaa ni Mzaramo au mkabila gani huyu? Wewe kabila gani kwanza? Eh?
Hapo ndo kwenye utata sasa.
Ah, kabila gani? Mpaka jamaa bana mwanangu tayari anaongea huyu Mzaramo au ni nani huyu?
Eh, eh. Ah, eti tu kabisa.
Eh? Au anaambia au nani?
Hapo ndo kwenye utata sasa.
Au nani? Eh, watu wa huku Ndengereko.
Unaona?
Kabila gani kwa hiyo kabila gani? Hebu gani?
Bwana, hii mix ya Kigoma mzee wewe.
Ah, wapi? Ah, Kigoma na kasoro Tanzania. Utakuwa sio Mtanzania wewe.
Mburundi au?
Utakuwa Mburundi wewe. Eh,
Hamna, huwa mimi Mwafrika.
wewe Kigoma sio?
Mimi Mtanzania ni mkubwa huko Kigoma, mdingi huko Bukoba.
Eh. Bigi Bukoba.
Eh, unajua.
Yaani wewe baba wewe sio Mswahili, sio Mtanzania. Kwa sababu ukaenda Kigoma kule ukaenda
Huku kuna watu wa Waganda, huku kuna Waganda, huku kuna Wanyarwanda.
Waganda, ukija huku wenye Rwanda.
Yaani hapo mwenyewe sijui niko kwa akina Dingi naye alikuwa harakati zake sana huko kwa Idi Amini huko naye. Unajua alisharuka sana mechi za Idi Amini huko.
Mm.
Si unajua alikuwaga mwanajeshi akatoka akaenda kufanya kazi kwenye meli enzi zake huko, alikuwaga baharia wa meli.
Mm. Bahari ya Mali. Eh.
Ashafanya sana kazi huko. Basi, umeona sasa? Kampigia simu kwanza nikamwambia bwana nahitaji hata dakika 15. Si unajua tena pale mahaba tena ashaingia ni ile bwana da, can I see you for 15 minutes baby please?
Mm.
Yeah, kwa sababu ndo nimetoka kazini sasa hizi afu nahitaji nikuone afu ndo upumzike. Mahaba pale akaingia sasa mtoto pale na yeye sasa muda ule yule mwamba wake naye anataka kutoka kazini anakuja. Si umenielewa vizuri?
Mm.
Yule basha wake. Kwa akaona da, akaniambia please you promise me you say 15 minutes. I don't want to waste my time because my husband is gonna come. So me I'm gonna come see you on for 15 only. Yani nakuja kwa ndio dakika 15 tu, lakini narudi nyumbani kwa sababu sitaki kumpoteza muda sana.
Two.
Atarudi huyo kichaa yule basha wake tena, na ndio mida yake na yeye ya kurudi kazini huko, ishakuwa saa 11 12 tena huko mida yake ya kurudi kazini.
Mm.
So nakuja kukuona mimi kwa dakika hizo 15 tu. Ambia okay, don't worry, I'm wait for you, nakusubiri wewe. Nikawa sasa nimetulia kwenye KFC, McDonald. Niliingia McDonald, McDonald unajua zile kama KFC zile.
Mm.
Sasa kule kuna mgahawa mwingine unaitwa McDonald, kuna mwingine unaitwa Nando's, kuna mwingine unaitwa Chicken Licken, Pizza Hut, kama zile yani.
Mm. Kama hiyo ya Pizza Hut.
Sasa huku nashangaa Chicken Licken hakuna.
Mm, huku kuna KFC, Pizza Hut basi.
Ah, why? What's wrong with Bongo? Tuko slow sana, tuko chini sana.
Mm.
Kule kuna Nando's, kuna McDonald, Kuna KFC, yani migahawa iko mingi, Chicken Licken iko kibao.